Yes, vipi wakuu? Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni, tunakuomba tu usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Kauli moja moja. City ni mabingwa wa Carabao Cup. Una kauli gani?
Hii kitu mimi nilisema, mimi kama nde nikiwa hapa kwa Mayo, kama Birmingham City ndio walienda nayo kwa nyazi hadi tukabadilisha jina ya Carabao Carling Cup ikuwe League Cup, saa hii inaitwa Carabao juu Arsenal ndio walibeba hiyo kikombe, wakaleta hiyo swara ikaenda kwa nyazi. Sasa Man City ni nani waachiliwe? Mimi kama nde bado nasema adui ni Arsenali, na tuna hata kutoka huko binguni Mungu amejua hata hii ligi jaenda juu. Swali ni hii ligi Arsenal wakichukua, aki my friend, tutatafuta jina ingine tuweke na sijui tutaandika na tuogopi. Sasa wamesema ati Manchester ndio wamefurahi, hiyo ndio furaha yetu. Arsenal kwa nguvu, adui ni Arsenali. Adui ni nani? Arsenali.
Kauli yako.
Mimi nataka kushukuru Mungu sana kwa maana ana sijui niseme nini. Arsenali imenifurahisha. Walianza na next season. Sasa wameanza na kikombe next tutachukua. Sasa wanazichukua wakipeana. Umeona? Yaani kitu nataka kusema ni moja. Guardiola heri akuachie hata uwin game 39 zote za Premier League. Lakini kikombe naiona hivi. Hata akuwe na academy under 4 wote atakupiga. Kikombe inaitwa Carabao na unatoka bila bao. Huoni kuna shida hapo? Carabao unatoka bila bao. Na sasa Man City kama ni defender fullback amefunga na wangechezesha strikers wangepiga Arsenal ngapi? Kwa sababu huyo ni defender pekee. Amekuja akawapiga mbili. Then Kepa Arrizabalaga kama hajapewa shamba aongezwe shamba. Kwa sababu kijana anafanya kazi tulimtuma. David Raya anajifanyanga mwerevu, leo alikuwa wapi? Wache aeke bidii huko. Na unajua mjue hesabu. Champions League penye Arsenal wamefika hapo ndo tulikuwa tunaomba. Huyo ndo adui yetu, tunamuombea mazuri. Aendelee Champions League, aeke bidii kwa sababu atatokea second leg hapo semi-finals, unajua? Na huku Guardiola naye ametoka. Sasa ana focus na ligi. Hii ilikuwa tu akuja acheza apewe. Kikombe alikuwa ashapewa, kuja tu kuona match, unaona? Kuona fixture tu. Sasa kitu naomba Arteta tena aendelee, aeke bidii Champions League hapo mbele. Kwa sababu wanaume wamebaki huko, hata achezeshe nani ni mbaya. Tunaweka mawe. Hapa hatujaweka dimanga, tumeweka tu yani kamchanga tu. Ashaachilia. Sasa ni mbaya. Sasa tutaendelea kuweka mawe na tunawaombea mazuri wakiwa nje ya uwanja, lakini wakianza game hatuwaombei mazuri. Adui atabaki kuwa nani? Mmoja. Nani? Familia yote ya Arsenal. Si hatukuwatuma wavae red na sisi. Red ni moja na ni Manchester. Hiyo asi yao hiyo ni nyingine. Ishindwe.
Eriko, wewe utasema nini?
Okay, mi sina mengi ya kusema, lakini Ronald nakuambianga kitu moja, unafaa kujua. Unaona? Ikwe maybe umeishi pale kwako, si ndio? Alafu wakuambie kama wewe ndio unataka uongoje hii nyumba. Unataka kuniambia utaeka kifua ati wewe ndio sasa mwenye nyumba. Unataka kuweka maneno ati mimi ndio mwenye nyumba. And that's why mimi naweza sema hiyo ndio Arsenali, unaona? Mimi najuanga kama Arsenali wanakuanga caretaker. Sa hata ligi pia sina wasiwasi. And that's why nasema adui ni moja. Adui ni moja. Hayo tu ndio naweza sema. Wacha tuongoje kwa ligi venye wanapiga kifua ati Carabao ni kombe kidogo. Wacha tuone hapo pia siku itaamua. Juu mimi nakwambia kila siku Arsenali wanakuanga caretaker.